Tena. Hebu utubu sasa, uvikwe mwili mpya. Hebu utubu sasa, uvikwe mwili mpya. Oh, watakatifu wavikwa miili mipya. Oh, watakatifu wavikwa miili mipya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe katika ibada ya asubuhi ya leo, na niwaombe wote tufungue Biblia zetu. Kitabu ni cha Kutoka, ile sura ya 3. Kutoka sura ya 3, twende tukasome ule mstari wa 13. Kutoka 3 na mstari wa 13. Biblia inasema, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda uwakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewaajilieni tena, nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Baba na Mungu wetu mwema, tunapokuja kwenye tafakari ya asubuhi ya leo, kuwa nasi kwa wakati huu, baraka zako zikawe nasi mwanzo hata mwisho, kwa jina lako Yesu, amen. Basi niwakaribishe tuendelee kujadili kidogo hapa. Kwanza niwashukuru marafiki zetu wote wanaotufuatilia online, Mungu awabariki sana. Na washiriki wote tulioko hapa ndani kanisa la Magomeni, Bwana awabariki. Binafsi nabarikiwa na uwepo wenu na ninafurahia kuwa mahali hapa. Sasa tumekuwa tunaangalia hii kitu Rediscovery of Moses, namna ambavyo Musa aliletwa kwa ajili ya taifa la Israeli. Sasa kwa nini huu muktadha wa hili somo umekuja? Ni kwamba Musa amekuja kwenye zama zake, at his lane. Amekuja kwenye kipindi chake na zama zake. Na nimeelezea namna alivyoletwa na namna alivyo peculiar na namna alivyokuwa na sifa za ziada nyingi sana. Sasa kuna jambo moja ambalo ninatamani kabla sijagusa sehemu kidogo ya leo niweze kulisemea. Hapo nyuma kulikuwa kuna rafiki yetu mwingine kwenye kitabu cha Mwanzo anaitwa Ibrahimu. Kama mnakumbuka namna ambavyo Mungu amemuita Musa, aliwahi kumtafuta mtu anaitwa Ibrahimu.
Kutoka Mesopotamia kule Haran ili aende Kanani. Sasa movement ya pili ya kurudi Kanani inakuwa ni ya Musa ya kutoka Misri kwenda wapi? Kanani. Sasa kwa Ibrahimu, Mungu alishughulika na Ibrahimu mwenyewe. Akamwambia, ninatamani utoke Harani huku uende wewe pamoja na familia yako na kila kitu chako, with all of your household. Sasa sikiliza kwa makini. Zamani hizo, kipindi Mungu ana institute huduma yake, kipindi anaanza kutambulisha process ya wokovu wa mwanadamu, the meaning was Mungu alikuwa hawezi kuja akafika akatangaza kwa wanadamu wote. Alichokuwa anakifanya, it was an house stage ministry. Kwa hiyo alikuwa anaanza huduma yake kwa familia moja baada ya nyingine. Kwa hiyo zile familia ndio zinakuja kutengeneza jamii ya taifa la Israeli. Sasa mwanzo wa familia alianza na familia ya Ibrahimu. Akamchukua Ibrahimu personally, yeye na familia yake, akainstitute injili kwa familia. Sasa ukisoma Biblia, emvaa miwani fulani hivi ya kwamba Ibrahimu hakuwa mtu bora sana kuliko wanadamu wote, lakini Mungu alimtumia huyu Ibrahimu kutengeneza bora wengine kwa jina la Yesu. Walionielewa nipungie mkono namna hii. Sasa usije ukajaribiwa hata siku moja Mungu kukupa privilege ya neno lake ukafikiri wewe ni wa maana sana kuliko wengine. Sasa hiki naomba niwachokoze Wasabato wenzangu. Tusifike mahali tukajaribiwa tukafikiri kupewa ujumbe wa maana na kuwa Waadventista wa Sabato sisi ni bora kuliko wengine. Haijawahi kuwa hivyo. Mungu amejaribu tu kutuhusisha hii injili ya kweli kwa lengo moja tu, kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu na kwa Musa, ili siku moja amwambie Musa, nenda kwa watoto wangu wa Israeli ukawaambie nimesikia kilio chao. The same as it was to Abraham, the same as it was to Moses, is the same applies now. Kwa hiyo ni Mungu tu anajaribu kutushirikisha ya kwamba ninaomba nikupe huu ujumbe very peculiar. Ewe Mwadventista Msabato wa Magomeni, nenda uutangaze ulimwenguni kote kwa jina la Bwana. But you are not that special than others. Wewe na wale walioko duniani ni sawa kabisa. Tena wakati mwingine wanaweza wakawa na roho nzuri kuliko wewe. Maana kuna wakati wewe, kuna wengine umewanyima ajira, lakini wenyewe walikupa hata hawakujui wala unasali wapi, hawakutambui. Sasa Musa ilipofika hatua yake, Mungu anaendelea kujitambulisha. Kumbuka alianza na Ibrahimu, akawa na safari ya familia kwa familia kwa familia. Alivyotoka kwa Ibrahimu akaja kwa Isaka, alivyotoka kwa Isaka akaja kwa Yakobo. Na ndiyo maana utambulisho wake mara nyingi umekuwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Wa Yakobo, kwa sababu ni miongoni mwa familia ambazo Mungu alijiintroduce kwazo. Sasa safari ya Mungu is not a stagnant journey or a static journey. Safari ya Mungu siku zote sio safari ya kukaa, ni safari ya kwenda. God is God of multiplicity. Mungu ni Mungu wa kuongezeka. Sasa alipoanzia kwa Ibrahimu akaendelea kuongeza territory yake. Maana yake ni kwamba kuna siku atatoka level ya familia moja hii ya Ibrahimu, atatengeneza taifa zima. Hataitwa tena Mungu wa Ibrahimu, hataitwa Mungu wa Isaka, hataitwa Mungu wa Yakobo, ila sasa ataitwa Mungu wa Israeli yote. Hataishia Israeli, baadaye atavuka mipaka, tutaangalia huko mbele. Hataitwa tena Israeli. Musa anakuja kuintroduce huduma ya Mungu kwa taifa zima la Israeli. Lakini baadaye mtagundua Mungu anatoka level ya taifa moja la Israeli, anakuja anadeclare yeye ni Mungu wa ulimwengu wote. Sasa ninatamani mlifahamu hili. Kwa sasa hatua tulio nayo, hatumtambulishi Mungu kama wa Ibrahimu. Hata vile tunavyopiga magoti hapo nasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Tumia tu kama maneno, lakini that meaning is not necessary now.
Maana hiyo stage ya Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo alishavuka. Na hata tukisema Mungu wa taifa la Israeli, huko alishatoka. Mimi hata tukifika mbinguni niwape tu taarifa leo. Ukiwa na very judgmental brain, judgmental mind, unaweza ukasema Pastor Pius mbinguni hajaja. Because there are people very judgmental. Sasa ukifika mbinguni uko unaangalia angalia mbele walipokaa Magomeni, walipokaa watu wa sijui wa kanisa gani, walipokaa Watanzania wenzako, mimi unaweza usinipate. Na kuhakikishia, mimi mbinguni nitakuwa chini chini kule walikokaa wa China, wa Japani. Haleluya. Wa Korea Kaskazini. Yaani nitakuwa very deep. Nitatamani niwaone wale ambao sikuwaona tukiwa huko duniani. Niwaambie tu ya kwamba tulikuja kwa visa kwenye nchi zenu, lakini sasa tumeonana macho kwa macho. Haleluya. Kwa hiyo kama ni nchi zote mimi mbinguni nitazitembelea. Wale walioko Marekani, I will visit them ninavyotaka and I will mingle. Tukikaa wote Magomeni mbinguni, mimi nitawakataa. Sitakaa na nyie kwa sababu tushakaa pamoja, we have socialized a lot. Hiyo yote nataka niwaoneshe kitu gani? Hawa Wachina unaowaona hawa na maisha yao na tabu zao, the Indians, Wahindi unaowaona, jamii zote mbinguni zitakuwepo. God is not God of Tanzania now. Sasa hivi sio Mungu wa Tanzania tena. Sio Mungu wa Magomeni peke yake, ni Mungu wa dunia yote. Our God is not local anymore. Na hata mimi yale maombi ya Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mimi nimeshahama. Siku hizi wataji wao, najitaja mwenyewe. Kipiga magoti nasema Mungu wa Pius. Sema amen. Na wajitaje. You are part of this program of salvation. Wewe ni sehemu ya huduma hii ya ukombozi. Ni miongoni mwa entity bora, mwanadamu wa thamani aliyekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ibrahimu hajawahi kuwa wa thamani kuliko wewe. Maana kuna wakati tukisoma hii Biblia tuna miwani ya kuonesha ya kwamba wale tunaowasoma they are very peculiar and smart and special. Haiko hivyo. Probably wewe ungezaliwa zamani, wewe ndio ungekuwa Ibrahimu wetu kwenye Biblia leo. Sasa ukifika mbinguni ndio utakaa na Ibrahimu pembeni, unasema hivi, baba wewe ndiye tulikuwa tunakuimba baba wa imani kweli? Anakwambia ndio mimi. Mungu alijaribu kunishirikisha kwenye programu hii, atumie familia yangu tutangaze neno. Unamwambia katika zama zako ulivyotumiwa, baadaye ulivyolala, kipindi chetu cha miaka 2026 nami Mungu alinitumia nikiimba kwaya ya Magomeni. Anaanza kukushangaa, kwaya tena? Anasema ndio, tuliimba, tukaimba na watu wakaokolewa kwa jina la Bwana. Mimi nikikutana na Isaka na ananiletea habari habari, unajua mimi bwana nilijitoa, nikajitoa kafara, wakanipeleka mlima Moria, nikawa naamini, siogopi, sina hofu. Na mimi nitamwambia mimi nilihubiri maeneo ambayo Isaka huyajui. Akibisha namwambia unapajua na Mtumbo wewe kule Mtwara wewe? Au unapajua? Isaka anabaki anashangaa ndio wapi? Anambia huwezi elewa. Haya mambo yanahitaji watu wa Mungu waliokomaa, sema amen. Na yeye ananieleza kisa chake, naambia taratibu. Akienda mbali sana, akianza kuwatambia tambia, na nyie mnamwambia haujui, sisi tulifanya night event pale Magomeni, unaijua? Anabaki anashangaa. Kwa hiyo kila mtu katika zama zake ni wa thamani kwa jina la Mungu aliye hai. Sikiliza hii concept. Kuna hatari sana ya Mungu kutupa priority tukafikiri ya kwamba sisi ni wa thamani kuliko wanadamu wengine. Hicho kitu kiogope sana kwenye maisha. Naomba nikwambie, Mungu yule yule ambaye ni wa kwako anajali na wengine kwa jina la Yesu. Hizi zama zinaweza zikawa bora sana kwako, zikawa za thamani katika historia ya maisha yako. Ukipekua vitabu unaona ndio zama nzuri, ndio kipindi kizuri cha historia yako nzuri. Lakini naomba nikwambie, hata yule ambaye katika zama hizi anatoa machozi, njema zinakuja. God will not just be on your side always. Eti kwamba ni wa kwako peke yako. Haiko hivyo.
Kila mtu ni wa thamani mbele za Mungu aliye hai. Hakuna aliyeandikiwa machozi tu kwenye hii Biblia, hayupo. Anaposema ninyi ni wana wa ufalme, ni wote, sio wewe peke yako. Kwa hiyo usije ukajiinua wakati fulani ukafikiri ya kwamba hizi privilege, hii neema, hizi baraka zitaniangukia mimi siku zote. Haijawahi kuwa hivyo. Hata zama za Musa zilipofika, aliondoka. Baadaye waliibuka wengine na walifanya mambo yao vizuri kwa ufanisi. Kwani hamuelewi hata njiani alipopotea Joshua akanyanyuka naye akafanya ya kwake, na wote wakapata sifa katika zama zao. Sasa huyu Musa mwisho baadaye anaporudi sasa, baada ya kupokea ujumbe wa Mungu niliwaambia jana, Mungu anapompa message, Moses, nenda waambie wana wa Israeli nimekumbuka kilio chao. Listen to me. Musa anaporudi sasa kuwatoa wana wa Israeli, anaingia ikulu ya Farao. Sasa ukisoma kwamba aliingia ikulu, usifikiri ya kwamba ikulu alikuwa anaingia mtu yoyote. You can enter at any time at your personal will, kwamba nimejisikia tu mimi ni Musa, nimetumwa na Mungu naingia ikulu. Haikuwa hivyo. Kuingia ikulu always it's a process. Lakini listen one thing, kwa sababu Mungu ndiye aliyemuita Musa, hata mazingira yake ya kuingia ikulu yaliandaliwa kwa jina la Bwana. Sisi kama wanadamu tunaitikia tu. Njia zetu za kazi hii anazo Mungu mwenyewe. Atakaporuhusu tuingie tutaingia, akifunga tutanyamaza. Sasa Mungu akafungua njia, Musa akaingia ikulu. Anapoingia ikulu anakutana na Farao. Farao anamwambia, you young man, what is the problem? Musa anamwambia, I have come with a powerful message. Anajiamini. Farao anamwambia, what kind of the message is that? Anamwambia, nimetumwa na Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Yakobo. Ameniambia saa imefika wana wa Israeli watoke huku warudi Kanaani, nchi ya ahadi. Farao anamwambia, you young man, come slowly. What is the name of that God? Na obviously kipindi hicho Mungu lazima ajulikane kwa jina lake. Lazima wamfahamu jina ya kwamba huyo Mungu anaitwa nani, anapatikana wapi. Zilikuwa ni miongoni mwa sifa za Mungu. Wanapomuuliza Musa, Mungu huyu aliyekutuma anaitwa nani? Sasa sikiliza kwa makini. Miungu ya Kimisri yote Farao aliijua na alikuwa anaifahamu kwa majina. Huyu ni Mungu nani? Huyu ni Mungu nani? Huyu ni Mungu nani? Tutawaangalia huko mbele kwenye mapigo 10. Sasa hivi Musa anapoenda kumwambia Mungu amenituma wana wa Israeli waondoke, ni kama Farao anamwambia among of Egyptian gods who is, miongoni mwa miungu ya Kimisri ni Mungu gani aliyekutuma anayenipa oda, who is in my territory? Musa anamwambia, no, my God is not accountable on your lane. Mungu wangu hawajibiki kwenye ufalme wako. Anamwambia his name is I am who I am. Mimi niko ambaye niko. Sasa Farao akaita miungu yote ya Kimisri. Pangeni laini hapo wazee. Jina lako nani? Anataja. Wewe nani? Anataja. Wewe nani? Anataja. Among you is there I am who I am. Katikati yenu yupo anayeitwa mimi niko ambaye niko. Miungu yote inasema no, it's not our name. Musa anamwambia katikati ya miungu hizi, hawa unaowasimamisha hapa na kuwahoji majina yao na kuuliza CV zao, hawezi kuwa Mungu wa taifa la Israeli.
Hawezi simama hapa. Kwanza akishuka hatuwezi vumilia. Is the Holy God, sema amen. Ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu asiyekuwa na uwezo wa kawaida. He is the Almighty, He is the powerful one. Musa anaambiwa, hebu Musa njoo taratibu. Farao anauliza, katikati ya miungu yote ya Kimisri kuna aliyemtuma huyu wa Misri wa Israeli waondoke? Wote wanasema hapana, fellow, we did send the guy. Ndipo Musa anamwambia Bwana, tusiongee sana, tusiandikie mate na wino ungalipo. Tuoneshane maajabu. Haleluya. Wanapoanza kuoneshana maajabu, ndipo Musa anamcheki Harun, anamwambia is the stick around? Harun anamwambia yes, it's available. Hence as God said, fimbo ipo. Musa anamwambia chini, inatupwa, inabadilika kuwa nyoka. He? Ni kama Farao anaitazama miungu yote ya Kimisri, anaiambia katikati yenu hakuna wa kuleta nyoka kama kijana huyu. Nyoka zikashuka pale chini nyingi za kutosha. Listen to me, namfungia hapa hapa. Mungu alimpa Musa maelekezo ya kutupa fimbo ikawa nyoka, lakini Mungu hakumwambia Musa ya kwamba nao watatoa nyoka. That was not in the instructions of God. Katikati ya maelekezo Mungu aliyompa Musa hakumwekea concept ya kwamba ukitupa chini ikawa nyoka nao watatoa. Miongoni mwa swali ambalo lilikosa majibu ni baada ya miungu ya Kimisri kuweka nyoka chini. Na mkumbuke Musa hana uzoefu mrefu na Mungu huyu wa Israeli. Wamekutana juzi tu kwenye kichaka kinachowaka moto. Juzi tu, ni mshiriki mgeni sana. He's a new church member. Musa anaanza kushangaa, what is going to happen? Fimbo zimeshuka chini. Ni kama Musa anamtazama Harun, anamwambia Harun, tunaelekea wapi? Fimbo yetu imekuwa nyoka mmoja, wao ni wengi, what can we do? Unalijua jibu la Harun? My brother, mimi ni mtafsiri. The one who is carrying a message is you. Mwenye ujumbe ni wewe. I am here as an interpreter. I didn't receive any kind of message. I stand on my position. Musa ni kama ana shake. What is going on? I love one statement. Man's extremities is God's opportunity. Magumu ya mwanadamu ni fursa ya Mungu aliye hai. Unajua nini? Kuna wakati kwetu ni magumu, kwa Mungu ni fursa ya kuonesha uwezo wake. We unalia tu, unaona mambo hayaeleweki, kumbe Mungu anasema I see the loophole. There is a chance there to prove that I am who I am. Musa ana experience na Mungu huyu. Musa ni kama ana shake, what is going on? Na upenda wakati ambao mwanadamu sina majibu katika maisha, maana ni wakati ambao Mungu hujidhihirisha. Ni wakati wa giza kwenye akili na macho ya mwanadamu, lakini ni wakati wa nuru na mwanga kwa Mungu aliye hai. Man's extremities is God's opportunity. Sijawahi hesabu ni magumu, bali ni fursa ya Mungu aliye hai. Watakapoona wanadamu huu ndio ukomo wangu, hawajui ni fursa ya Bwana wa majeshi. Watakapoona wanadamu mwisho wangu umefika, hawajui ni mwanzo wa Baba wa mbinguni. Watakapoona wanadamu sitacheka tena, hawajui ni furaha kwa jeshi la Bwana. It is joy in heaven when it's sad on earth. Tusimame. It have never been sad in heaven. Haijawahi kuwa huzuni mbinguni. Hata yale mafungu mnayosoma ya kwamba Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo ilikuwa utupu tena ukiwa. Unasikia na giza. Sasa yale maneno giza, ukiwa, ule ukiwa, it was in the context of mankind. Ni kwa muktadha wa akili za wanadamu. Sisi ndio tungeingia Edeni kwa wakati ule, ingekuwa giza kwetu. Lakini Roho wa Mungu alitulia, wala hakukuwa na giza kwa Mungu. Mungu hahitaji jua wala mwezi, rafiki zangu. Ukisoma hata yale mafungu ya Mwanzo, it was a frustrated world. Ilikuwa ni dunia ambayo haijapangiliwa kwako wewe kwa ajili ya Adamu kukaa, lakini kwa Mungu it was very okay. Linapokuwa giza kwangu mimi, kwa Mungu haijawahi kuwa giza, rafiki zangu. Ndiyo maana giza lako unapolileta kwangu, naweza nikawa ninaona giza kama wewe. Giza la wanadamu, mwenye nuru hiyo ni Mungu tu. Only God. I have told you, when it's sad and sorrow on earth, it's joy and shining in heaven. Hakujawahi kuwa na giza kule. Musa alipostuck, haoni nifanye nini kwa wakati huu, ndipo anashangaa ile nyoka inaachama without the order of Moses, my dear brothers and sisters. Ile nyoka iliachama si kwa oda ya Musa wala Haruni. Ni nyoka iliyoachama kwa oda ya Mungu Bwana wa majeshi. Ni kweli aliyekuwa ametumwa ni Musa, lakini kumbe oda na maelekezo yote yalikuwa ya Mungu aliye hai. Na kilichotokea, ile nyoka mnayoiona, zile nyoka za Farao, they were not snake, they were just counterfeited. Zilikuwa ni nyoka zilizopigwa kopi, zilikuwa sio nyoka halisi. Tutaendelea kesho kidogo hapo. Kati ya kitu ambacho Mungu alimnyima shetani na mtu yeyote duniani ni uwezo wa kuumba. Shetani hawezi kuumba hata mchanga, nikupe taarifa leo. Yaani shetani akitaka kutumia mchanga anatumia huu huu alioumba Mungu. Mnayakumbuka kuna mapigo fulani wakiwa wanatoka Misri, alibadili mchanga ule Mungu akaufanya kuwa chawa. Kwenye majibu ilitakiwa shetani atengeneze mchanga wake kwanza ili na yeye ajibu. He failed. Hakuna uwezo wa uumbaji ulioko kwa mwanadamu wala ibilisi. Once we come as far as creation is concerned, only God is the creator. And as far as salvation is concerned, only Jesus is the master. Nenda tu na neno moja asubuhi ya leo. Magumu yako ni fursa ya Mungu aliye hai. Tusogee mbele tuombe. Wakati tunaomba, niwatie moyo na marafiki zetu wanaotufuatilia online. Kama una ombi lako, it is the time of prayer. Nimeona kuna watu wanatufuatilia wako Oman, wako Kenya, wako wapi, nchi mbalimbali. Wengine wako Tanzania. Nikutie moyo asubuhi ya leo. Tunapoenda kuomba usisahau jambo moja. Magumu yetu ni fursa ya Mungu aliye hai. Hakuna gumu la mwanadamu lililowahi kutafsiriwa kama gumu kwa Mungu, haijawahi tokea. Msije mkafikiria kwamba unapopitia magumu na Mungu anasema mwanangu anapitia magumu. Kwa Mungu ni ya kawaida sana. Lakini kwetu tumeshindwa, uwezo wetu uko limited. Mwenye uwezo wa kwenda beyond levels ni Mungu aliye hai. Na ninawatia moyo, yanayotusumbua leo, acha afanye mwenye nguvu zaidi yetu. Tupige magoti tu. Baba na Mungu wa mbinguni, ninachojua ni neno moja tu, wewe ni muweza wa yote. Sifa na utukufu vikurudie Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo Mungu unayeweza kusamehe na kuumba upya, samehe dhambi za watoto wako wa Magomeni na wale wote wanaotufuatilia kwa njia ya online. Baada ya hilo Baba, tunakuja mbele zako tukiwa na kauli moja wote asubuhi ya leo. Yaliyo magumu kwetu tunakupa fursa hiyo, Bwana wa majeshi. Yaliyo magumu ya uchumi kwetu, kwako ni mepesi. Yaliyo magumu kiafya kwetu, kwako ni furaha ya kawaida sana. Ambapo tulifika si tukasema hapa ndio mwisho, hatuendelei mbele. Wewe ulisema hapa ndio ninaanzia na kurukaruka na kuchekelea. Basi Baba, na kukabidhi magumu ya watoto wako walioko hapa na walioko online. Beba magumu yetu yote, furahia pamoja nayo, dhihirisha ukuu wako, baraka zako ziwe nasi, kwa jina lako Yesu, amen.